Rais William Ruto ni kuwa rais amewataka waandamanaji kufuata sheria wakati wa maandamano. Akiongea katika ikulu ya rais jijini Nairobi, rais aliahidi aidha kunradhi alizidi kuwashutumu viongozi wa upinzani kwa kukosa mpango mbadala wa kutatua matatizo yanayolikumba taifa. Rais pia aliwahimiza vijana kuwa waangalifu wasitumike na wanasiasa walio na nia mbovu na wanaojitakia umaarufu kwa kutumia nguvu.
Rais William Ruto ameendeleza wito wake wa kuwataka waandamanaji kutii sheria wanapoandamana. Rais alionya kuwa vurugu, uharibifu wa mali na uchochezi havitavumilika katu, akiongeza kwamba atatumia mamlaka yake kisheria kuzima kabisa uhuni wakati wa maandamano.
And as president, I will make sure, by all means possible, by God's grace, to make sure that we unite this nation. We come together, build this nation together. Because that is the essence of patriotism and nationhood. That is how we move the country forward.
Akiongea katika ikulu ya rais Alhamisi, Rais Ruto alisema serikali yake inajizatiti kubuni nafasi za ajira kwa vijana na kuwataka vijana nchini kutumia fursa zilizopo kujiendeleza kimaisha. Aidha, rais alisema mazingira ya amani ni bora kwa uwekezaji na hivyo kuwataka vijana kusitisha maandamano mara kwa mara.
We have streamlined the program of Kenyans being able to work outside Kenya. And it's not just outside, working outside Kenya. Ask any global company. They will tell you the best human capital, the best global workforce is the Kenyan workforce.
Rais Ruto aidha aliwaonya vijana wa kizazi kipya almaarufu Gen Z dhidi ya kutumika na wanasiasa kwa manufaa yao binafsi. Alisisitiza kuwa vijana wanapaswa kuwa chachu ya mabadiliko chanya na wala sio vyombo vya vurugu na migawanyiko ya kisiasa. Rais aidha aliwashutumu viongozi wa upinzani akiwataja wenye kujitakia makuu.
Politics of ethnicity and division and hate and the politics that creates divisions among us Kenyans. I will stand very firm. Yeah. We have a broad-based government today because I reached out.
Akiunga mkono matamshi ya Rais William Ruto, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja aliwataka vijana kutumia talanta walizonazo na kukataa kila viongozi wanaochochea vurugu nchini.
That if you believe in yourself, if you're diligent, if you focus, you can achieve what your heart sets its mind to. And it's a lesson to all our young people in this country, because there has been a lot of despair. There's been a lot of depression, and even politicians taking advantage of the sad situation of our young people.
Kauli hizi zinajiri wakati taifa linaendelea kushuhudia misukosuko ya kijamii na kisiasa, huku serikali ikisisitiza haja ya kudumisha utulivu, mshikamano na kuheshimu sheria. Stephen Masha, Runinga KU, Nairobi.